Mashabiki wa Simba au wa Yanga au wa Azam ukiwauliza anayestahili Manqoba mpiga miti. Kwa sababu gani? Amerizevu sana, kwa sababu ndo timu ya Yanga ndo ina magoli mengi kweli kweli, kwa sababu piga hesabu mechi tatu magoli 11, maana yake nini? Na pia Yanga inashambulia vizuri, inacheza vizuri, umeona. Kwa hiyo kocha wa Yanga Manqoba mpiga miti anastahili tuzo ya mwezi. Huo ndio ukweli ya tena ni true. Kwa sababu gani? Kocha Manqoba mpaka sasa hivi ndio kocha tishio hapa barani Afrika, kwa sababu ni kocha ambaye anapenda timu icheza kwa haraka, timu kwa kasi. Ndio maana huyu kocha amekuja na mbinu mpya sana. Yaani Yanga sasa hivi inacheza mpira wa kama Bundesliga, haraka haraka. Leta mali nikupe, usikae na mpira muda mrefu, mtu mwenzako atembea na boli. Umeona? Kwa hiyo huyu kocha ameleta balaa kubwa hapa kwenye ligi ya Tanzania. Mimi namuona kabisa huyu kocha ataipeleka Yanga nchi ya ahadi. Ukiangalia namba, Manqoba ndo anastahili kuchukua tuzo ya mwezi kwa sababu yani Yanga the way inavyocheza dada, hata wewe mwenyewe una enjoy kuitazama Yanga, umeona? Yani kocha kwanza kabisa ukiongea naye kwanza anakuchambulia timu pinzani ambayo anacheza naye. Maana yake nini? Huyu kocha ana akili kubwa, umeona, anamsoma mtu hapa, nikimpanga za kwani hapa akipishana na timu fulani lazima za kwani apite. Maana yake kocha huyu ubongo wake unafanya kazi mkubwa, umeona, kwa sababu hata sasa hivi huyu kocha ameruhusu goli 2 tu za kufungwa. Maana yake huyu kocha ni hatari kweli kweli, yani umeona, mechi 2 goli ngapi? Kama kutoka kwenye 3 4 4, umeona, yani goli 11, si hapa kwenye ligi ya Bongo. Maana yake ana timu nzuri, Yanga inacheza vizuri, ila ukiangalia kule Simba inacheza vibaya. Umeona, mpira hauridhishi, hata mashabiki wenyewe wanaongea, Simba wanaongea. Maana yake kocha wa Yanga anastahili kuchukua tuzo ya mwezi. Huo ndio kweli dada yake. Mimi ambacho nakiona kwa huyu kocha wetu huyu anachukua tuzo nyingi sana, nyingi sana, kwa sababu ogopa sana timu ambayo inacheza vizuri, na pia kocha wanamfurahia wachezaji. Kwenye ligi sasa ya Tanzania hatuna mpinzani. Sisi sasa hivi Yanga tuna focus na klabu bingwa, wanajua huyu kocha usio. Umeona, na tunamshukuru Mungu sana, tuna rais ambaye pia huwa anawasikiliza mashabiki wake ambaye ni sisi. Umeona, huwa anawasikiliza kwa sababu wana Yanga pia tunajua mpira kama hapa hamna. Ndio hata engineer siku ya utambulisho wa Aziz Ki aliongea ukweli, sisi tunawasikiliza nyewe mashabiki. Sisi ndio wenye timu, umeona, ila kocha yeye anaweza akatoka Yanga akaenda sehemu nyingine, hilo tunaumia mashabiki, umeona. Kwa hiyo sisi huyu kocha tumemuelewa sana, ni mtu ambaye atakaa sana Yanga, huyu atakaa sana Yanga.
Andaa timu vizuri. Ni kocha mzuri na amekuwa na good performance. Unaweza kuona ushindi mnono kila wanapoingia kwenye mechi, kuanzia kwenye ngao, japokuwa ngao huwezi kuhesabia kwenye nini, lakini bado tunasema kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi, lakini amekuwa na timu bora, amekuwa na kiwango kizuri, anawafundisha wachezaji, unaona, na of course kila mechi amekuwa na shinda. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaondoka na Manqoba, huwezi kumfananisha na kocha mwingine yoyote, sababu amekuwa na kiwango kizuri sana, wachezaji wanacheza mpira mzuri, unaona kabisa uhakika wa kupata matokeo, timu ipo. Kwanza matokeo ya yani, kwanza timu yenyewe inambeba, lakini pia vile vile kwa namna ambavyo ameitengeneza timu, ameitengeneza kwa ubora mzuri. Ikiwa yeye mwenyewe kocha anasema timu ipo asilimia 25 30, bado haijafika hata nusu ya asilimia anazozitaka yeye. Maana yake ni kwamba ni balaa analolitengeneza kwenye ligi yetu, na unaweza kuona mpaka hofu ya vilabu vingine vinavyocheza na Yanga vina ukiangalia kwa mfano kama JKT kupitia kurasa zao wamesema uzuri kwamba mnaotucheka hata nyinyi mtakutana na hii timu. Maana yake ni nini? Kwamba kocha wa timu hii anatengeneza bomu ambalo watakwenda kulipata kila mtu, na hakuna mtu ambaye anaweza akadauti uwezo wake kwa kipindi kifupi, namna ambavyo ameitengeneza. Ukizungumzia performance nzuri ya Young Africans, huwezi kuacha kumzungumzia mwalimu. Mwalimu ndo amekaa na timu kwa muda huu mfupi, ametengeneza kitu hichi, na naiona kama watakuja kuwa kwa muda mrefu wamezoeana vizuri na timu ameitengeneza muunganiko mzuri, tunaweza tukaiona Yanga ya kitofauti sana. Leo hii tunaona kuna baadhi ya wachezaji hawajapata nafasi bado. Tumzungumzia Clement Mzize.
Bado naye anapambania namba, shaka vizuri tayari. Aziz Ki naye ni miongoni mwa wachezaji wanaopambania kupata namba, maana amesema kwake yeye hakuna star, kila mchezaji lazima apambane ajitume. Kama anasema hivyo, maana yake tunaona wachezaji wanajituma. Kwa Azizi ni miongoni mwa wachezaji wanaoenda kupambania namba. Kwa kama timu hiyo ina kiwango kile na tumekiona wengi, maana yake ni kocha bora sana kwenye ardhi yetu. Unaweza ukamhukumu ni Steve Barker, unamhukumu kwa sababu ni kocha ambaye amekwenda kwenye mashindano ya CECAFA, lakini katika mashindano ya CECAFA sare michezo miwili na ameshinda mchezo mmoja, maana yake amefeli. Unaweza ukasema hivyo, ni kocha ambaye unaweza ukamhukumu kwa sababu alikwenda na kikosi chake kwenye mashindano, ametoka huko ameondolewa. Kwa hiyo lazima huyu ndio unaweza ukamhukumu kwa sababu unaona kabisa timu imeingia sehemu fulani. Lakini ukiangalia Young Africans unaihukumu kwenye ligi. Ni mchezo mmoja tu, mchezo wa ngao na mchezo wa Yanga Day, siku ya Yanga Day, siku ya furaha, huwezi kumhukumu kwa sababu alikuwa na test mitambo na tayari ameshapata kikosi chake, bado anaendelea kukijenga. Kwa kwangu mimi kocha Manqoba Mngqithi atazichukua sana tuzo za kocha bora wa mwezi, labda tu waamue kufanya hisani wawatunukie na makocha wengine, lakini kwa Yanga hii ya Manqoba Mngqithi ni kocha ambaye kila tuzo anaweza akadeserve kuichukua kutokana na performance ya timu itakavyokuwa inaendelea kuperform.
Oh, sasa mimi naweza kwa kutumia vigezo hivyo mimi naweza nikasema kocha wangu anastahili kupata hiyo tuzo kwa sababu ukiangalia michezo ambayo amecheza yote ilikuwa ni away, alafu ni ndani ya muda mfupi mfupi, yani kila baada ya siku 3 mechi, kila baada ya siku 3 mechi, kwa sababu angalia, tumeanza Kagera, tumeenda Mwanza, tumerudi Singida, alafu timu zote ni ngumu. Kagera kwa Simba siku zote, Kagera ikiwa nyumbani mara nyingi tunapata matokeo, lakini kwa shida sana, lakini huwa hatujai kumwachia alama tatu, yani hamna hamna, basi tutamwachia moja, na hiyo iwe ni kwa bahati mbaya. Lakini tunaona pia Pamba Jiji baada ya kupanda daraja tumeona ni jinsi gani amekuwa akikompiti na Simba kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tunapata matokeo, na ile gemu iliyopita ile tuliondoka na sare, ambacho kitu ambacho hatukutegemea, ilikuwa ni walitu surprise kwa jinsi walivyocheza, lakini tukaondoka na alama moja. Lakini kwa mchezo huu tunaona ni jinsi gani Simba imeweza kuwa na kikosi bora ambacho kimetupelekea tumeweza kuondoka na alama tatu, japokuwa timu zote zilicheza kwa discipline na discipline ndio iliyopelekea Simba akaweza kuondoka na alama tatu. Ukizingatia pia Kagera mchezaji wetu aliweza kupewa red card, na kwenye mchezo huu wa Pamba Jiji pia mchezaji wetu ameweza kupewa red card. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ni jinsi gani wachezaji wa Simba wameandaliwa kisaikolojia kuhakikisha wanaenda kupambana kufa na kupona kuweza kuzileta pointi tatu Msimbazi. Hivyo hivyo Singida Black Star tumekutana naye mara kadhaa, tumekuwa tunapata matokeo lakini kwa kutumia nguvu kubwa sana na discipline ya mchezo, na ndio huwa inatupelekea sisi tunapata matokeo dhidi yake. Kwa hiyo mechi hizi tatu kila mmoja alitegemea katika hizi mechi tatu huenda kuna moja tutapoteza au mbili au kutoa sare kati ya hizi mechi tatu, lakini kwa jinsi Simba ilivyojiandaa na mashindano ya msimu huu 26 27, ni kwamba kila mchezo kwetu sisi ni fainali. Kila mchezo kwetu sisi upande wa Simba ni fainali, na ndio maana unaona hizo red card zimetokea. Kwa hiyo leo tuna mchezo pale dhidi ya Coastal Union, naye pia wanasemaga ni ndugu yetu, lakini hatukuwahi pia kupata matokeo kirahisi kwa upande wake. Tunaona hata msimu uliopita yeye pia alichangia kwa asilimia kubwa kumkosesha Simba kombe la NBC ambalo ni kombe tunalitamani, kwa sababu tangu NBC aingie kwenda kudhamini hili kombe Simba hatujafanikiwa kulichukua hata mara moja. Lakini kwa msimu huu basi tunaenda kupambana kuhakikisha angalau hata ile kombe la NBC basi tunalichukua. Ninaweza nikasema Steve Barker kweli ana uzoefu na ligi ya ndani, lakini Manqoba ndio kwanza amekuja. Lakini niweze nikasema Manqoba anabebwa na quality ya wachezaji walioko Yanga. Maanake wachezaji wa Yanga wametengenezewa spirit na kocha ambaye alikuwa ni Mwalimu Nabi, ambao aliwapa spirit ya kupambana mwanzo, yaani dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo sasa inatokea kwamba makocha wanaokuja wengi wanabebwa na quality.
Ya wachezaji wa Yanga. Maana yake ni nini? Timu ikiwa inapata matokeo, maana yake sifa zitaenda kwa mwalimu, lakini kiuhalisia sifa zilitakiwa ziende kwa wachezaji ambao wamekuwa wakipambana uwanjani kuhakikisha wanaondoka na alama tatu, na ndicho kinachombeba Manqoba. Na ikitokea amefungwa mechi tatu au mechi nne, basi yule virago anakusanya virago vyake anaondoka. Mimi siwezi nikasemea linawabeba au haliwabebi. Mimi naamini kipimo cha kumpima Yanga ni mashindano ya kimataifa, ndio kipimo pekee cha kuweza kumpima Yanga.
Kwamba hata nyinyi
Lakini kwa hii ligi hapa nyumbani siwezi kumpima Yanga kwa mchezo wote, siwezi kumpima Yanga kiuhalisia, siwezi.
Yaani hata nyinyi Simba hamwezi mkawa kipimo sahihi cha Yanga.
Mimi nasema yule tutampima kwenye mechi za kimataifa. Unajua mipango inakuwa ni mingi sana kwenye ligi yetu. Ina mipango mingi sana ambayo inafika mahali inakatisha tamaa. Lakini ni kwa sababu ni kanuni na sheria zipo kwamba tunashiriki ligi, lakini ingekuwa ni uwezo wangu mimi, hata mimi ningeweza nikashauri hata ligi yetu, yani Simba iweze kuwa ligi kulingana na yale ambayo tunafanyia. Steve Barker mpaka sasa hivi naweza nikasema ni kocha bora kwa sababu anaenda kwenye game akiwa ana wachezaji ambao kwamba hawa wameshaingia kwenye mfumo alafu wanapewa red card, lakini bado Sili anaondoka na alama tatu. Kwa hiyo mimi kwa hilo tu ni kipimo tosha cha kusema yule ni bora na atazidi kuwa bora, kwa sababu nadhani kwa game ya leo tutamwangalia tena, na kitu ambacho ninampenda Steve Barker ni mwalimu ambaye anausoma mchezo kwa haraka sana. Ndani ya dakika 10 za kwanza tayari kashajua mpinzani wake ana udhaifu sehemu gani, na kama kwa upande wake kuna sehemu imelegalega, huwa anatoa maelekezo kwa haraka, inafanyiwa kazi na mambo yanabadilika kwenye pitch. Unajua mpira wetu, mpira ni siasa, mpira ni propaganda, umeelewa? Kwa hiyo anaweza akawa anafanya bora sana lakini hatuzungumziwa. Lakini kwa upande wetu, kwa sababu yeye ni wa kwetu, sisi tunaiona ile kazi anayoifanya.